Kwa kuwa wewe
Umejaa utukufu ye, heshima na hekima, umejaa utukufu ye, mwenye uweza na nguvu kama zako ni nani?
umejaa utukufu, heshima na hekima, umejaa wewe.
Mwenye upendo kama wako ni nani? Ni nani kama wewe?
Ni nani?
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe, mwenye nguvu na uweza kama zako?
Ni nani?
Oh, ni nani kama wewe?
Ni nani?
Kama wewe, kama wewe.
Kama wewe?
Ni nani, ni nani, ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana?
Ni nani?
Ni nani, ni nani, ni nani, ni nani kama wewe?
Ni nani? Kama wewe Bwana?
Unayeweza, unayefariji kama wewe ni nani?
Ni nani?
Ni nani, ni nani?
Ni nani?
Oh, ni nani kama wewe?
Ni nani?
Kama wewe Bwana?
Kama wewe Bwana? Yesu, tunakubariki Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako na asante kwa ajili ya upendo. Ni nani kama wewe Bwana, fanyaye mambo makubwa ya ajabu, uwezaye kutubadilisha Bwana, uwezaye kutugeuza Yesu. Baba, tuko mbele zako Bwana, neno lako liguse maisha yetu, utuatamie Bwana, tufurike Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana Mungu leo. Baba, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu. Tunaomba Mwana Mungu leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakubariki Bwana, tunakutukuza Yesu, pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu.
Bwana,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Ni sababu, Yesu ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu
wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
ya mimi. Oh yeah.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Oh Muumbaji wa oh mchungaji mwema,
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
kiongozi bora, Rafa ya mimi
Wewe ni sababu, wewe ni sababu.
wangu. Hebu mshukuru Mungu kwamba yeye sababu ya wewe kuwepo hata leo, ya wewe kuwa hai hata leo. Na watu wamekwisha kufa, sio kwamba walikuwa wabaya, wewe ni anayetujali, anayeponya magonjwa, anayetuepusha na kifo na kaburi. Umekuwa sababu ya mimi kuishi, umekuwa sababu ya kanisa ili kuwepo hapa. Wewe ni sababu ya kila mmoja aliyeko hapa. Mungu, tunakuinua Mungu wa ajabu, Mungu mwaminifu, tunakuheshimu, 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 tunakupenda. Wewe uliyetupenda ukajitoa kwa ajili yetu tusiangamie. Wewe ni sababu ya furaha yetu, Ni sababu ya amani yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako. Asante Yesu kwa msalaba. Asante kwa kutushindia Kalvari. Asante Bwana Yesu kwa kutupa amani. Asante kwa wokovu. Asante kwa neema na kibali hiki Mungu. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Unastahili Bwana. Unastahili Mfalme. Katika jina la Yesu aliye hai. Tazama tuko hapa tena kukuabudu wewe. Tangu tumefika hapa ni kukuinua wewe tu, kwa sababu wewe ndiwe kila kitu maishani mwetu. Na wakati huu tena tunakwenda kusikia kutoka kwako. Tunakwenda kusikia neno lako Mfalme. Neno lako ni sauti ya mwisho. Tunaomba useme na maisha yetu. Ganga mioyo iliyovunjika. Fungua vifungo katika mioyo yetu na nafsi zetu. Tukawekwe huru katika jina la Yesu ali hai. Ponya magonjwa ya nafsi, ya mwili na roho katika jina la Yesu. Fariji wanaolia, fariji wanaolia Mfalme, kwa jina la Yesu ali hai. Badala ya majivu wakapewe taji ya maua, badala ya roho nzito wakapewe vazi la sifa, badala ya maombolezo wakapewe mafuta ya furaha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa. Karibu tuhudumie, ulihudumie kusanyiko hili. Mimi nina sarenda, maana mimi ni chombo tu. Unitumie upendavyo, uwabariki watu wako katika jina la Yesu ali hai. Nasimama kinyume na kila nguvu za adui shetani, zishindwe kwa jina la Yesu. Kila roho za upinzani zinazozuia neno la Mungu, zinazozuia usikivu, na zinyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani unayeliiba neno linapopandwa na kunyamazisha kimya, toka mahali hapa kwa jina la Yesu. Achia wana wa Mungu tusikie kutoka kwa Baba yetu. Karibu Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, ukasi na ukaguse maisha yetu, tukawe watu wapya, tukainuliwe tena, tukawishwe tena, tukarejeshe tumaini, tukafurahishwe tena katika uwepo wako Mungu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tawala na utamalaki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na kuamini, na wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya furaha, kwa makofi ya furaha. Yeye ni sababu ya sisi kuishi. Mungu awabariki. Basi nitasoma neno alafu praise watarudi kukaa. Mungu awabariki, tuwapigie makofi wanaporudi. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya praise. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya waimbaji wote. Hayo sio makofi ya kumpigia Yesu. Tumpigie makofi kwa ajili ya wana praise, kwa ajili ya wanakwaya, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ibada nzuri, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili yako wewe na mimi. Haleluya. Tuko kwa sababu tu ya yeye, hakika tusingekuwepo. Amina. Sio kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu, ni kwa neema. Zaburi 24 ule mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nitasoma tena Hagai sura ile ya 2 na ule mstari wa 8. Hagai 2 ule mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Baba, nakushukuru kwa neno lako, libariki ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Naomba tukae. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Ninawapenda wana wa Mungu. Hongereni sana kwa kuona mwezi wa 5. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Umevuka viunzi vingi, umevuka mitego Yaani kujiona uko hapa ni kama tungelikuwa labda tumetoa hela nyingi au tumemtumikia sana au tumefanya chochote ili tumsababishe atuweke hai, tungejisifu, lakini hatukufanya hivyo. Hatupo kwa sababu tumekuwa wema, bali ni kwa neema ya Mungu. Amina. Ujumbe wa leo tutakwenda kuzungumzia somo zuri sana, sema zuri sana, zuri sana, ambalo linahusu pesa. Sema pesa au fedha. Sema fedha, pesa, mshiko. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninaposema pesa, kuna mtu mwingine anapata wasiwasi, anazungumzia pesa wakati mimi pesa zangu zina kazi, wakati pesa zangu mimi hajui tu. Haleluya. Leo mimi sizungumzii pesa zako hizo, nazungumzia pesa za Mungu. Sema pesa za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama ulianza kupata mashaka, moyo unadunda pu. Kwa sababu gani? Shetani anajua siri. Kwa hiyo uwaga ukifika tu wakati wa kusikia tunakwenda kumtolea Mungu, tayari hofu inaingia kwenye mioyo, tayari yani ujasiri unapungua. Kuna mtumishi mmoja alikujaga hapa akafanya semina, akasema, kwa nini tukisema sasa tumsifu Mungu watu tunashangilia, tunasifu kwa furaha. Tukisema haya tuombe, tunaomba. Tukisema sasa tutoe, unaona mioyo imesinyaa. Kwa nini? Kwa sababu ya uongo wa shetani. Sema uongo wa shetani. Haleluya. Leo tunazungumzia fedha ambazo ni za Mungu, na lengo la mafundisho haya yataendelea kwa wiki kadhaa ni ili kwamba tupate kujua ukweli wa mtazamo wa Mungu kuhusu fedha au kuhusu mali yetu, kuhusu fedha au kuhusu mali zetu, ili tuweze kurithi baraka ambazo Mungu ameziandaa katika eneo hilo. Amina. Haleluya. Tupate kujua ukweli. Neno linasema ukijua kweli itakuweka huru. Kwa hiyo tunatamani tujifunze ili Mungu atufundishe ukweli kuhusu mtazamo wa Mungu kuhusu pesa na ni pesa zake. Amina. Haleluya. Kwa hiyo tunazungumzia pesa. Nilitoa mfano asubuhi kwamba wakati nikiwa mdogo nilikuwa kijijini kwetu huko Magundani. Usafiri wa kule tulikuwa na basi moja ambalo ndo lilikuwa linatoka alfajiri linarudi jioni, lakini magari madogo madogo yalikuwa hamna. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuona gari labda liwe la padri au labda watu wa wilayani kuna kitu wamekuja. Amina. Sasa sisi tulikuwa tunakaa karibu na barabara, kwa hiyo magari yakipita tunayaona. Nikiwa mdogo kabisa, yani tukiwa tunacheza likapita gari la padri, tunaanza kunyang'anyana, la kwangu, na mwingine anasema langu, hamna langu. Haleluya. Najua na wewe inawezekana ulikuwa unafanya hivyo. Jamani, gari langu, gari langu, yani padri mwenyewe akapita zake, lakini huku sisi tunagombania nani mwenye gari. Lakini huo ulikuwa nini? Kweli si kweli? Baada ya kuwa nikajua kwamba kumbe gari hilo langu ni la nani? La padri. Yeye ana uhuru wa kuni, kama nikimwomba lifti ana uhuru wa kunipa au wa kuninyima, jamani, kwa sababu ni la padri, sio langu. Hata kama nimeimba ni langu, nimekiri ni langu, mpaka hata kama nimeenda barabarani nikakatalia pale nigongwe, bado kwa sababu sio langu. Sasa na sisi wengine mbele za Mungu tunakuwa kama watoto. Amina, haleluya. Wakati mwingine ni zote pale ambapo tunafikiri kwamba pesa tulizo nazo ni zetu.
Pesa tulizo nazo ni zetu, tunazozipata ni zetu. Haleluya. Tunajua tunaweza kwamba ni zetu na tunajitahidi sana kuzitunza na tunajitahidi sana kuzipambania kwa sababu ni zetu, lakini kiukweli kibibilia pesa sio zetu, ni za Mungu. Na ukijua huu ukweli hautapata shida na pesa. Pesa haitakamata moyo wako, pesa haitaondoa utu wako, kwa sababu unajua pesa nilizo nazo ni za nani? Ni za Mungu. Amina. Lakini tukumbuka kwamba wazazi wangu hawana mashuka, wanalalia kwenye nguo, mashuka yamechoka sana. Kasema ngoja niwafurahishe wazazi wangu. Akaenda akanunua mashuka mapya mazuri. Fedha ile hakujiangalia yeye kwanza, akaangalia wazazi waliompa. Akaenda akatandika kitanda kikapendeza, akaita, njoo baba, mama, muangalie jamani, hii ni surprise nimewaletea. Umetoa wapi hela? Ni zile zile mlizonipa. Wewe kama ni mzazi utamfurahia na ni zawadi au masumbuko? Ukiwa na hela tena utampa nani, zawadi au masumbuko? Kwa nini ni zawadi? Kwa sababu anakufurahisha moyo wako, kwa sababu anakujali, sio mbinafsi. Mtu mbinafsi kila kitu changu changu, mimi mimi, mimi mimi. Lakini huyu akasema hapana, ngoja nijali kwanza yule aliyenipa, halafu baadaye nitapata tena. Mungu aliyekupa, shughulika na mahitaji yake kwanza, atakupa tena kwa jina la Yesu. Hata ukizuilia hicho kidogo ndio kitamaliza mahitaji. Kwa hiyo Mungu anatuangalia uaminifu. Huyu mdawali alikuwa mwaminifu. Ni kweli yule hajaiba, lakini moyo wake haukujaa ubinafsi. Zawadi alikuwa mkarimu. Mungu anataka tuwe wakarimu. Yaani tusitoe kwa manunguniko. Yaani tusitoe kwa yani hivyo. Kuna watu hela zao zinafichwa mbali. Ukifika wakati wa kutoa, anaanza kupekua kwanza, kupekua kwenye pochi. Anapekua nakuta 10, 5, buku 2, buku 1, 500. Amemfurahisha baba yake. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Yaani lazima tufahamiane ukweli. Hatuwezi kutoka kwenye kifungo cha uchumi bila kujua hizi siri za Mungu. Haiwezekani, nakwambia. Mbinguni tutaenda, mbinguni tutaingia. Haleluya. Lakini lazima tujue kwamba vyote tunavyopewa ni vya Mungu, na Mungu anahitaji tumpe yeye kwa ajili ya kazi yake kama anavyotaka. Tusizuie. Mioyo yetu isikamatwe na vitu, mioyo yetu isikamatwe na fedha. Moyo ukikamatwa na fedha unakuwa mtumwa. Ndio maana watu wana mapresha, wana mastresi. Ukifuatilia utakuta shida ni nini? Pesa. Haleluya. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Pesa ni za Bwana, na yeye anakuwazia mema. Anataka akufurahishe, wewe ni mtoto wake. Tambua nafasi yake kwenye hizo fedha, halafu kuwa mwaminifu, halafu yeye atabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Najaribu kuangalia muda, nitoe ushuhuda mimi wa maisha yangu. Shuhuda ninazo nyingi mno kuhusu hili fedha nyingine. Unaona Mungu alivyo mwema. Basi nilipokwenda safari,
Tumelipiwa na kampuni malazi, lakini chakula unajilipia kwenye hela uliopewa. Sasa tumeenda ofisini kuripoti siku ya kwanza. Wakati tunatoka ofisini tukamwona mama mmoja anauza mitumba ya viatu na nguo za watoto. Tukaenda pale. Sasa mimi nilikuwa na mtoto wakati huo, nikaona vitu vinanifaa, nikaanza kuchagua, na mwenzangu pia wakawa wanachagua. Kumbe bwana, nimedondosha burungutu pale. Nimerudi hotelini, muda wa kula umefika, naangalia pesa hamna. Nimeziacha wapi? Sikuziacha humu hotelini, maana mchana nilikula, nililipa.
Labda nimeacha ofisini. Nikaomba Mungu, niliambiwa kutolea Mungu analinda pesa zako. Nikamwambia Mungu, naomba pesa zangu nizikute kwa sababu nimeambiwa kwamba wewe unalinda fedha. Naomba uzitunze. Basi wakanilipia usiku huo, nikala wenzangu wakanilipia. Kesho yake asubuhi tumewahi kwenda ofisini. Mimi akili yangu ni kwenda kutafuta tu kwanza ile pesa. Nilipofika tafuta kila mahali, hamna. Wakati nahangaika kuwaza, akaja mama mmoja Mchaga, ni Moshi hapa. Wachaga mpo? Mbarikiwe na Bwana. Kufikiria mfanya biashara anatafuta fedha, anabangaiza, ameokota burungutu la hela. Yaani Mungu alimsababisha hakulala vizuri, ilibidi asubuhi mapema aje pale ofisini, akija kunitafuta, jamani, jana mlidondosha hizi hela, nimewaletea zote kama zilivyo. Unaona Mungu alivyo ajabu. Kwa hiyo nikamthibitisha Mungu, sikupungukiwa, nikachukua hela zangu nikaendelea, nikamthibitisha Mungu. Na tangu pale huwezi kuniambia kitu. Kama kuna swala la Mungu na nina kitu nitafanya, najua atanipa tena, na yeye huwa anatoa zaidi ya kile ulichotoa. Kwa hiyo Mungu nikamthibitisha ni mwaminifu, atalinda fedha zako, maana si ni zake, kama ni zake. Ukiwa mwaminifu atazilinda, atazitunza, atazifuatilia. Amina. Huo ni ushuhuda mmoja kati ya nyingi, nitaendelea kukupa na nyingine. Bwana asifiwe. Lakini ningeomba nitapate mtu mmoja pia atoe ushuhuda, maana nisiwe naongea tu mimi, pengine ukasema kwa vile yeye ni mchungaji. Natamani mtu mmoja aje pia atoe ushuhuda katika habari ya kuwa mwaminifu kumtolea Mungu. Ulifanya nini ukaona nini? Kama tulivyojifunza kwamba Mungu anamiliki vyote. Ukiwa mwaminifu anakupa vingine vingi kufanyaje? Kumiliki. Wanakuja wawili, njoni tu tutawapa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Nina mtatushuhudia kwa ufupi ufupi ili tuweze kuthibitisha pia ujumbe. Ni vizuri ujumbe uthibitike pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitashuhudia juu ya utoaji kwa kweli ulivyo na matokeo mazuri ukitimiza.
Amen.
Mimi kipindi ambacho nilikuwa tangu niingie hapa, nilipojifunza kwa matendo utoaji nikaanza kufanyia kazi, kwa kweli ulifanya mambo makubwa sana. Mimi mara nyingi ninapopata pesa ile ninayopata ile ile nahakikisha kwamba lazima nipate fungu la 10 la kumtolea Mungu. Nyakati nyingine tunajua labda tunapopata kikubwa ndio utoe. Nimekuta hata katika kile kidogo unapotoa ndipo Mungu anakuongezea. Kuna saa ninakuwa napataga hata kidogo, lakini nawaza hivi kesho nitatoa nini fungu la 10? Pale nakuta Mungu anamtuma mtu au anasababisha kitu cha kuniletea pesa pale, naanza kupata hela ya kutolea. Kwa jinsi hiyo nimeona katika utoaji huwa kweli Mungu analinda pesa yako.
Amen.
Kingine katika upande wa kupoteza, ilifikaga mahali kama mara mbili nilikuwa natoka kwenye biashara yangu, nikakuta wakati mmoja nilisahau pochi yangu mahali, nikakuta hapo hapo hakuna mtu amegusa, nikakuta pale pale.
Amen.
Na siku nyingine nikakuta nilisahau kwa mtu akanionyesha pia. Cha pili ambacho Roho Mtakatifu alinikumbusha wakati nikifikiria kutoa ushuhuda ni kupewa kile ambacho huna.
Amen.
Kipindi fulani nilikuwa nasikiliza somo kwenye jumuiya, ili nimekuta Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba pale niwakumbushe. Kipindi hicho nikawa likaletwa somo la utoaji, ambao somo lile lilifundishwa katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alipopeleka watoto wake na sadaka. Somo lile lilipofundishwa na mimi nikasema na mimi nitamtolea Mungu kwa ajili ya familia yangu. Hiyo imekuwa sababu ambayo ilimfanya hata mimi wakati huu nipate nguvu isiyo ya kawaida. Nilipo nikasema na mimi nitasimama siku moja nitoe sadaka kwa ajili ya familia yangu.
Amen. Amen.
Nikasimama siku moja na familia yangu hapa nikatoa sadaka.
Amen.
Tangu kipindi hicho nilipotoa sadaka mahali hapa, nilikuta familia yangu iligeuzwa, yani vile mama alivyokuwa anafundisha.
Amen.
Kutokana na sadaka ile ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha.
Amen. Amen.
Hiyo ni matendo dhahiri ambayo mpaka leo ukiniuliza naweza kukuonyesha, muone yule, muone mtoto yule.
Amen. Amen. Amen.
Ni ndani ya madhabahu hii. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Amina. Ngoja niachie hapo.
Makofi mengi kwa Yesu. Mungu ni mwaminifu. Ukiwa wakili mwaminifu, Mungu atashughulika na fedha zako ambazo amekupa tu kama wakili. Karibu kwa haraka haraka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi na mimi kiukweli hili neno linanikumbusha mbali, yaani utoaji ni siri ambayo imefungua milango mingi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni vitu vingi ambavyo au kuna muda unakutana na changamoto, alafu kile kile kidogo ambacho uko nacho unaambiwa ukitoe, yaani ukitoa hicho unabaki hauna chochote, lakini unamsikia sauti kabisa kwa ndani na kuambia toa. Yaani nimemwona Mungu zaidi ya mara moja akinifanikisha katika kufanya hivyo, unashangaa na kuletea vingi vikubwa zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nitatoa mfano mfupi. Hii madhabahu, wakati nimepata kazi kwa mara ya kwanza, kabla hapo nilikuwa nafanya kazi sawa, lakini ni kama najitolea, yaani nilikuwa nalipwa mshahara ni mdogo sana kiukweli, lakini namshukuru Mungu nikapata, na nilimwahidi Mungu ukinifanyia hiki nitatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, ile amenifanyia, nafika sasa muda wa kutoa, nikaenda kufuatilia hivi inauzwa shilingi ngapi, kwenda kufuatilia, yaani nikitoa sibaki na chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikamwamini Mungu kwa sababu majukumu kweli yalikuwa ni mengi, lakini nikamwamini Mungu. Nikasema watu watakapokuwa wakija kuhubiri kwenye hii madhabahu na mimi nitakuwa nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi nikafanya kwa imani, nikatoa, na wakati ule kiukweli nilikuwa sijabaki na chochote, lakini Mungu ni kama anavyosema ana njia nyingi. Yaani nikambo nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unakuta Mungu anafungua milango, si kwamba anajisifia, lakini milango mingi. Kuna mahali unafika ambapo unakwama, lakini ukiwa na kitu cha kumkumbusha Mungu, ukiwa na kitu ulifanya, Mungu anafungua milango. Na saa zingine inaweza isiwe pesa, yaani inaweza isiwe changamoto ya pesa, lakini Mungu akakukumbuka kwa namna ya tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda ziko nyingi, naweza nikachukua siku nzima.
Amina. Mpigie Yesu makofi mengi. Za wale watu wawili, Zawadi na Masumbuko. Wewe uko kwenye nafasi ipi? Mimi niko kwenye nafasi ipi? Kutafakari. Maana tunapewa na Mungu na tunatoa kwa Mungu. Yeye ndo mzazi, yeye ndiyo baba, si ndio jamani? Hatuhitaji kubaki kwenye umaskini. Mungu hataki tuwe watu wakopaji kila siku. Mungu hataki tubaki kwenye hali ya chini. Sisi ni vichwa, sio mikia. Sisi ni watu wa juu, sio chini. Mungu aingilie kati katika uchumi wetu. Naomba tusimame. Kumbuka kwamba tumejifunza namba moja, Mungu anamiliki fedha zetu zote. Mungu anamiliki fedha zetu zote. Hebu tamka, Mungu unamiliki fedha zangu zote. Alafu namba mbili, Mungu wewe ndio unaniwezesha kupata pesa. Alafu namba tatu, Mungu umlani akupandishe. Huu ni mwaka wetu wa kuzaa na kuongezeka. Anatufunulia siri hizi ili neno lake lithibitike kwenye maisha yetu. Hatuwezi kuzaa na kuongezeka na hasa kiuchumi kama hatutakuwa na mtazamo sahihi kuhusu fedha za Mungu anazotupa na kwa habari ya mahitaji katika kazi yake. Mungu anaangalia anapotupa tunafanya nini kwenye kazi yake, tunafanya nini kwenye madhabahu yake, tunafanya nini kwa habari ya Injili. Mungu ana wa kubadilika na kuchukua hatua. Mungu hawezi kubadilisha maisha yako wewe usipobadilika kwanza. Ni lazima uamue kubadilika. Ni lazima uamue kuchukua hatua, na Mungu naye atachukua hatua ya kukuinua kwenye maisha yako. Je, umekuwa kama Zawadi unayemfurahisha Baba, unayemfurahisha Mungu anayekupa fedha, anayekulisha na kukunywesha na kukutunza na kukusomesha na kusomesha watoto wako? Au umekuwa kama Masumbuko
Anayejali tu mambo yake, anayejali tu mahitaji yake. Mungu ana haja ya kutubariki kanisa lake na kutuinua kanisa lake. Ninaomba wewe mwenyewe kwa maswali hayo, hebu nenda mbele za Mungu, mwambie, zungumza na Mungu. Ni nini ambacho unaamua? Ni nini ambacho unahitaji akusaidie? Kama anawezesha wengine kutoa bila kuangalia mahitaji, anaweza kukuwezesha na wewe. Yule ambaye alimbariki Yusufu kwenye nyumba ya bwana wake yuko tayari kukubariki na wewe. Nenda mbele za Mungu, sema naye, maana yeye ni shahidi wa maisha yako. Yeye ni shahidi wa kila kitu kuhusu uchumi na pesa ambazo amekupa. Basi twende mbele za Mungu kila mmoja. Siwezi kukufundisha, maana ninajua kwamba kila mmoja ana hatua, kila mmoja anajua nini kinaendelea, na kila mmoja anajua anataka nini kwa Mungu. Kama tunataka Mungu atuinue kiuchumi, ni lazima tukubali kanuni, tukubali kweli ya Mungu, tukubali neno la Mungu, tulifanyie kazi ili maisha yetu yapate kuinuliwa. Baba, kwa jina la Yesu, nenda mbele za Mungu, sema na Mungu. Ninakuja mbele zako kama kuhani ambayo umenipa neno hili nililete madhabahuni pako, nami nimelifikisha kama ulivyoniwezesha. Ninaomba kwa jina la Yesu aliye hai, uliangalie kanisa lako, utuangalie watoto wako. Mara nyingi yamkini tumekwenda tofauti na wewe unavyotaka, lakini leo umesema nasi, na wewe ni mwingi wa rehema, wewe Mungu unayesamehe, ukasema utasahau kabisa, hutakumbuka kabisa. Basi ninaomba neema yako Mungu ya kutuwezesha kufanya vizuri, ya kutuwezesha kuwa waaminifu katika mali unazotupa, katika fedha, katika nyumba, katika aseti zote, katika jina la Yesu aliye hai. Tusifikiri kwamba ni vyetu, tusije tukafumba macho kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya mahitaji ya kanisa, kwa habari ya wahitaji. Baba, unapotutaka tufanye, tupe neema ya kukutolea, tupe neema ya kukugusa, matoleo yetu yakupendeze katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ulipendezwa na sadaka ya Abili, kwa sababu alitoa vinono, kwa sababu alitoa na imekuwa, maana tunatambua kwamba fedha zote ni mali yako na unatupa sisi kwa uweza wako na nguvu zako, na pia unatupa kuwa wasimamizi. Tunakushukuru kwamba tutakuwa wasimamizi waaminifu tutakaoangalia mahitaji yako bila kuangalia tu mahitaji yetu peke yetu. Tutafanya sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu aliye hai tumeomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi mengi. Hajaokoka au anaumwa, unahitaji maombi, karibu tukuombee. Ziko dakika chache hapa tukaende mbele za Mungu. Mikononi mwako. Huyu ni mtumishi wako unayempenda, uliyemchagua na kumweka kwenye madhabahu hii.
Ndiyo Bwana,
Baba, kwa jina la Yesu namkabidhi mikononi mwako, maana wewe ndio unayemmiliki na unamiliki vyote alivyo navyo. Katika jina la Yesu, kutana na hitaji alilo nalo, gusa maisha yake, gusa maisha yake kiroho na kimwili na hata kiuchumi, kwa jina la Yesu.
ndiyo Bwana,
Tazama anapokwenda safari, ni mali yako, naomba ukamlinde, ukamtunze, ukamfikishe salama na kumrudisha salama.
ndiyo Bwana,
Damu yako Yesu ikamfunike, ukamfadhili, ukamfanikishe kwa jina la Yesu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo ya Bwana, ndiyo Bwana,
Anayoyaendea yakawe heri, akafanikiwe. Mungu akupe kufanikiwa, Mungu akupe kustawi. Ulinzi wa Mungu ende na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
sema Bwana, ndiyo Bwana,
Baba, kwa jina la Yesu ninamweka mikononi mwako wewe uliyemuokoa, wewe ambaye unampenda, umemleta hapa kwa makusudi, nami pamoja na watumishi wa Mungu tunaosimama hapa namweka kwako nikitamka ushindi, Nikitamka baraka, nikitamka kufunguliwa kwa jina la Yesu.
ndiyo Bwana,
Uwe huru katika maisha yako, uwe huru kwa jina la Yesu. Funguka katika ufahamu, funguka katika nafsi, funguka katika kila eneo kwa jina la Yesu. Mkono mwema wa Mungu ukutunze, ukuwezeshe na kutegemeza katika jina la Yesu. Ukazione baraka za Mungu, ukaone wema wa Mungu, ukaone uweza wa Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akutane na haja yako. Mungu akutane na maisha yako. Mungu akutane na haja yako. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu uliangalie na kulitimiza. Fungua madirisha ya mbinguni, wamwagie baraka tele kwa jina la Yesu. Asiwepo mtu akupungukiwa. Na shukuru kwamba wewe ni mwaminifu unayejibu maombi. Ninasimama kinyume na kila roho ya kupoteza, roho ya kuibiwa, uharibifu wowote kwa jina la Yesu. Fedha zao zimefunikwa na damu yako ya thamani, zinalindwa na wewe Bwana, maana ni za kwako. Ninaomba ukazitunze, ninaomba ukaziongeze na kuzizidisha. Kutana na mahitaji yao, ukawaneemeshe, ukawape kila ambacho wanatamani kutoka kwako. Baba, asante kwa sababu umesema mwenyewe kwa mwaminifu utakuwa mwaminifu. Onyesha uaminifu wako kwa watoto wako hawa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, tunawapenda nyinyi, ni sehemu yetu. Tumefurahi mmeungana nasi, mbarikiwe sana. Kama mna sadaka yoyote, ziko namba zimewekwa, naomba tu mshiriki kwa namna hiyo. Mungu awabariki.
Haleluya. Tutakuwa tumefikia mwisho wa ibada, lakini niwakumbushie ile tangazo ambayo tulilisema kwamba tuna baada ya ratiba zilizoko hapa kanisani taenda kumuona huyo mama. Amen. Taenda kumuona huyo mama, na niombe tu kabla hatujaahirisha ibada, chochote ambacho umekuja nacho kama lambi lambi, basi tutaweka kwenye kikapu kiko hapa. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, asante kwa upendo mkuu. Umetukumbusha tena ya kwamba tuna wajibu wa kusimama kama mawakili ambao umetupa neema ya kusimamia rasilimali. Ni wito mkubwa ambao umewacha kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, neno hili likatembee ndani ya maisha yetu, litembee kwa kila mmoja mmoja aliyelisikia, na likaote mbegu njema itakayokuwa baraka kwenye ufalme. Katika jina la Yesu Kristo, tunapondoka mahali hapa, mkono wa Mungu kasimame kwa kila mmoja mmoja, na wengine tuko nao mahali hapa, wengine wako wanatufuatilia kwenye mitandao. E mwana wa Mungu li hai, tunaachilia neema za Mungu juu ya wiki tunapoianza Jumatatu mpaka siku ile tena ya Jumapili, tutarudi na shuhuda mahali hapa ya kwamba Bwana umetubariki kiroho na hata kimwili. Katika jina la Yesu Kristo, baraka za rohoni na baraka za mwilini ziambatane pamoja nasi. Tunakubariki Mungu wetu kwa uaminifu wako Bwana. Baba, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki.